Kuna cartels kutoka hapa Central wanaona kila pahali penye kuna pesa wanakimbia. That culture iko na vile inafuatwanga kutoka chini mpaka juu. Ni lazima kuna vitu zenye unafaa upitie. So huwezi toka pale penye unatoka unakuja unasema unaweza tahiri mtu. My friend, hiyo kitu iko na vile inafaa ifanywe. Toka pale penye unatoka, kama unatafuta pesa, tafuta pesa, but usitafute pesa kwa culture ya watu.
Mimi nashangaa motion ni nini?
Yes.
Respect culture ya watu.
Yes.
Ni nani?
Luhya culture yenye inafanyika saa hii, the best culture in the world, na hakuna mtu mwenye anaweza fanya hiyo culture.
Ah ah. Ah ah.
We always do the best cultures. Tuko ni ya kupiganisha ng'ombe, inafanyika hata kwa Biblia ilifanyika.
Fighting.
Hebu ipinge, kuna ya kuku, pinge tuone.
Kuku inapigana.
So kama unataka kuheshimu Waluhya, unanunua shamba kwa Waluhya, please, kuna culture zingine hufai kufanya. Unakopi, unatai watoto, unaharibia watoto uzazi wao, kwa sababu wewe ni unatoka Uganda kule ama unatoka na najua hao watu ni wa kutoka hapa Central because wanaonanga tu pesa kila pahali. Bwana, you have to respect the culture ya watu wengine.
Yes.
Hiyo culture ndio the best culture in this country and the world.
Ena.
Hakuna watu wenye wanafanyanga culture kama hiyo, na ni lazima tuheshimike.
Mano wadgi.
Kuna watu wanatoka kule wanasema sasa kuna watu wengine wenye wajui kutahi watoto, wanatai watoto vibaya, alafu mnakuja kusema eti hiyo culture ifungwe.
Eh. Ojana matisi. Mano wadgi.
Bwana, kama unataka kufunga hiyo culture, funga hii nchi ya Kenya. Kama unataka kufunga hiyo culture ya Waluhya hiyo, sisi wenyewe tumepitia hiyo, tumepitia kwa hiyo culture, tumefanya kila kitu. Kwa nini haukutahiri sisi vibaya?
Ah.
Yeah, tulikuwa na watu wazuri wenye wanatahiri.
Bana, hiyo kitu ni chungu. Siwezi tamani mtoto wangu atahiriwe.
So kuna watu kabila zingine, kama hujui culture ya watu, achana nayo, achana nayo
Yes.
Eh, Mr.
kabisa.
Yes.
Ni lazima culture yetu iheshimike, sio watu kutembea tembea tu. Mlituzuia kuleta hapa ng'ombe kupigana hapa, tunawajua watu wengine wakifanya kitu mzuri hamtaki. Nyinyi ndio mnaonanga tu mnafanyanga mazuri hii Kenya. Nyinyi ndio mnaonanga tu mnafanya mazuri hii Kenya.
Eh, hawa.
Tulileta hapa ng'ombe kupiganisha hapa ng'ombe. Spain ng'ombe zinapigana. Germany ng'ombe wanafanya the same same thing.
Hata Paris.
Mnakuja mnatuambia it is the right ya animal. Yaani vile kuna kuanga na boxing hapa, kwa nini msemangi kuna right ya binadamu? Bwana, culture ya watu iheshimike. Kuna watu wako na kawivu kadogo kadogo hadi culture. Upresident hamtaki tushikilie. Tena culture yetu mnaingilia. Ai baye, mnataka tuende wapi?
Baye, baye.
Mnataka tuende wapi?
Baye.
Alafu sometimes kulia ni wewe. Sometimes sisi watu wa kulialia.
Ingia namba yangu nilikuwa namba 5.
Sometimes kuna viongozi tumeweka hapo mbele, viongozi wenye wameweka
Ni mada ni nini?
Mada ni hii ya Kawira.
tumbo mbele. By the way, mi wanga nakaa chini kama Mluhya na
Kwa nini
Kwa nini?
inaniuma.
Kwa nini MCA anataka kumtoa?
Yani nakumbuka the last month in 2 weeks tulikuwa na 22
Ya pili ni ya Wanjigi.
Amefanya nini?
CS. Sisi ndio tulikuwa minister hizo 22 zote sisi ndio tulikuwa nayo.
Mwenye aliatakiwa. Ni vita yake kati ya Ruto ama nini?
Musalia Mudavadi. Ama nadanganya? Si Musalia Mudavadi alikuwa na hizo ministry?
Alikuwa.
Ukiangalia Minister for Finance alikuwa nani? Musalia Mudavadi. Alikuwa nayo. Si Ruto alisema alifuta wote na akaweka Musalia Mudavadi. So na shida kwa hii table yenye Musalia alikuwa. Musalia alisimama alikaa kwa table Musalia, Raila Amolo Odinga
Agoye.
na Ruto.
Eh?
Yaani nakaa tu chini na imagine Gachagua hayuko, anatoka na seat 8.
Agoye matimo marach.
Gachagua na yuko kwa table. Anatoka kwa hiyo na seat 8, 8 times minus 22, 22 minus 8, 14. Raila anakuja hapo anatoka na 7. Zinabaki ngapi? 7. Ruto anachukua zenye zimebaki. Yeye anabaki na hiyo hiyo yake. Tulikosea wapi hawa viongozi? Musalia Mudavadi. Kama bibi yako, mimi naomba bibi ya Musalia Mudavadi.
Eh, hawa.
Musalia Mudavadi akienda kwa table, make sure ashakunywa chai kwa nyumba.
Ah ah.
Usimpe thermos. Shibisha yeye.
Ah ah.
Akitoka hapa atoke kama ameshiba. Akienda kwa table aende kama amefanya nini? Ameshiba. So that anaweza tutetea sisi.
Ako njaa.
Baye. Hata kutetea tu moja.
Eh, hawa.
Ah ah.
Anabaki tu na yake. Yaani in 2 weeks uko na 22 alafu unabaki bure, unabaki na yako tu.
Umeisha.
Musalia Mudavadi, umetuangusha mbaya sana. Asanteni sana. Jikoni, eh?